Nacho chama cha kitaifa cha wauguzi humu nchini KNUN kimeipa tume ya mishahara na marupurupu makataa ya wiki moja ya kuwapa barua za kutopinga mkataba wao wa nyongeza ya mishahara na makubaliano mengine, la sivyo watajiunga na mgomo unaoendelea wa madaktari. Wakiwahutubia wanahabari hii leo alasiri, maafisa wa chama hicho walisema hawajajiunga na mgomo unaoendelea wa madaktari kwa sababu mazungumzo kuhusu mkataba huo na Wizara ya Afya na tume hiyo yanaendelea.
Mgomo wa wahudumu wa afya huenda ukaendelea katika muda wa majuma yajayo iwapo chama cha kitaifa cha wauguzi kitatekeleza tishio lake la kugoma iwapo tume ya mishahara na marupurupu itashindwa kuafikia mkataba wao wa nyongeza ya mishahara na makubaliano mengine.
So we give our patients a week before we make any other pronouncement, which will be done by our NGC, our National Governing Council, which has the authority to give us the go-ahead to call or a strike or to take adverse industrial action like strike.
Wakiwahutubia wanahabari leo mchana, maafisa wa chama hicho walifichua kuwa hawakujiunga na mgomo unaoendelea wa madaktari kwa sababu mazungumzo kuhusu mkataba huo na Wizara ya Afya na tume hiyo yanaendelea. Kadhalika, chama hicho kiliwaambia wauguzi wanagenzi kuchukua barua zao za kuhudumu na kurejea mafunzoni.
Terms of payment of internship that is on today is the previous terms where they were paid 104,000 and 5,500 for every month for 1 year.
Wao pia waliorodhesha matakwa yao kwa Wizara ya Afya.
Government agreed with us through the Ministry of Health that all UHC staff were going to be put on permanent and pensionable from June this year. People only who are on contract in Kenya for 6 years are commissioners. If they want to keep our nurses and other UHC staff on 6-year contract, then they must pay them like commissioners.
Haya yanajiri huku kukiwa na sintofahamu kuhusu hatma ya mkataba wa kurejea kazini ambao ulitarajiwa kuwasilishwa mbele ya mahakama masuala ya leba na ajira hapo kesho, baada ya madaktari kukataa kujiunga na serikali katika kutia saini mkataba huo ili kusitisha mgomo ambao sasa umeingia mwezi wa pili. Msukosuko wa maandamano huenda ukaendelea kushuhudiwa hapa nchini endapo mzozo uliopo kati ya serikali na miungano ya uhudumu wa afya haitasuluhishwa. Nikiripotia Darubini Wikendi, jina langu ni Kasichana Masha.